Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Huraira hapa. Tuko hapa Airport Terminal 3, Airport ya Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu, sahibi yetu Alfanan Ali Almadidi kutokea nchini Morocco, ambaye anakuja hapa kwa mahsusi ya hafla ya Arab Night ya Baitul Halal ambayo itafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 7 2021 pale City Mall jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko hapa na timu nzima ambayo imekuja kumpokea mgeni huyu, timu ya jumuiya ya kina mama Tanzania mkoa wa Dar es Salaam JUAKITA ikiongozwa na mama yetu Mariam Mtambo iko hapa, lakini pia timu nzima Huraira Classic iko hapa kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu na kumpeleka pale ambapo atakwenda kushukia inshallah. Tuko hapa tumsubiri mgeni wetu.
السلام عليكم.
السلام لا إله.
الحمد لله. حبيبي.
Sogea. Sogea.
Hii mizigo, chukua mizigo.
شكرا شكرا شكرا.
Chukua mizigo.
Thank you so much for this reception.
You are welcome. You are welcome in Tanzania.
Thank you, thank you, thank you.
تفضل، مرحبا بك في تنزانيا.
شكرا جزيلا حبيبي. حبيبي. شكرا جزيلا.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa kwanza kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu, sahibi yetu Alfanan min al-Maghrib, anaitwa Ali Almadidi. Wengine jina hili kulitaja kidogo litakuwa gumugumu, lakini tutalitaja kulingana na lugha zetu pia. Kwa hiyo tumempokea kwa ajili ya kuja kuhudhuria kwenye hafla yetu kubwa kabisa ya kasida ya Baitul Halal ambayo ina maudhui ya Arab Night ambayo itafanyika tarehe 28 pale City Mall Dar es Salaam kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 5. Kwa hiyo siku hii ni mahsus kwa ajili ya zile nyimbo za Kiarabu, zile tamaduni za Kiarabu. Kwa hiyo tulijaribu kumuomba aweze kuwa nasi kama mgeni rasmi, lakini pia kuja kuweka vitu vyake ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu ni mtu mkubwa sana, kashashiriki majukwaa makubwa na kashashinda mashindano makubwa yakiwemo ya Munshid Sharja mwaka 2016, na ni platform kubwa yani. Kwa hiyo ni sehemu ya kwetu sisi kupata maneno, lakini pia kupata connection kati ya Magharib na Tanzania, lakini pia namna gani kasida zetu zitasogea, namna gani tufanye ili tusogee huko kwao. Kwa hiyo ndio sababu ya yeye kuja hapa, lakini pia kwa ajili ya kurekodi kwa ajili ya hii hafla ya tarehe 28 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo mimi jambo langu ni kuwaomba watu kufika na pia mambo kuwa mazuri, watu wajitokeze kwa wingi ili tupate kumlaki kwa shangwe na Mambo mengine yapate kuendelea. Labda neno kwanza kabla sijamkaribisha mgeni wetu, neno kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Mariamu Mtambo, ambaye yeye pia ni mlezi wetu, ambaye naye anashikilia cheo cha mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam chini ya Sheikh Alhad Musa Salim. Kwa hiyo walau atoe neno kisha tumkaribishe Alhabib ili atoe neno lake moja.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika mgeni wetu, na tumeweza kupata furaha kubwa akina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam tuliokuwa chini ya BAKWATA kumpokea mgeni huyu kwa furaha kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amjalie katika kile alichokusudia kwetu sisi kutufurahisha wakina mama, wakina baba na watoto. Basi Mwenyezi Mungu amjalie tufurahi zaidi na zaidi. Kupata ujio kama huu ni jambo kubwa sana.
Amin ya Rab, amin.
Amejitolea kwetu sisi, amesema atakuja. Alikuwa aje siku nyingi, lakini mambo ya korona yamesababisha safari yake kuvunjika vunjika na kuweza kufika sasa hivi. Na sisi tunasema tumempokea kwa furaha kubwa sana, na tutajumuika wakina mama kwa wingi. Naamini wakina mama wakisikia tunataka tukuze kaswida katika nchi yetu, tunataka tuweze kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu kwenye mambo ya kaswida.
Hakika, hakika.
Mimi naamini wakina mama wakisema wanaamua kufanya jambo lolote, basi ukumbi utajaa na watamfurahikia sana mgeni wetu huyu na kwa furaha kubwa sana.
السلام عليكم ورحمة الله. أولا أنا جد سعيد بحضوري في هذا البلد السعيد ما شاء الله، مع سيد سعيد. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. بعد معاناة طويلة لسنتين أو 3 سنوات، وأنا أود أن أحضر بين جنابكم الكريم.
Hakika, hakika.
يسر الله الأمور هذه المرة إن شاء الله. أتمنى أن تكون سهرة أو حفلة في المستوى الرفيع، وأن أقدم كل شيء يفرحكم ويسعدكم إن شاء الله. نطرب مع بعض ونمدح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع بعض، ونفرح بهذا المجيء إن شاء الله، وتكون علاقة جيدة بين الفن المغربي والفن التنزاني العربي إن شاء الله. تحياتي لكم وشكرا جزيلا ودعواتكم. شكرا جزيلا لكم.
Walau tupate kitu kidogo kutoka kwake, walau qalilan min lahni wa
عيني لغير جمالكم لا تنظروا، وسواكم في خاطري لا يخطر.
Allah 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 Allah.
طيب.
Inshallah mambo yote tutakutana City Mall tarehe 28 inshallah. Kapumzike, na niwaombe kupitia mama yangu hapa, kwa kuwa mkoa wetu wa Dar es Salaam umepata fursa hii na ni first time in East Africa and Central. Ni first time yeye kuja, lakini pia ni first time kwa event yetu kama hii kupokea mgeni kama yeye. Kwa hiyo ni fursa yetu akina mama kujitokeza kwa wingi.
وبمقابلتكم أسأل الله عز وجل أن ييسر الأمور إن شاء الله، وتكون هناك جلسات مع بعض نستمتع بالنغم الجميل ونستمتع بالقصيدة ونستمتع بمدح النبي صلى الله عليه وسلم.
وبالمحبة الإلهية إن شاء الله. سأكون سعيدا بذلك إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم على هذا الاستقبال وعلى طيب قلبكم ما شاء الله. ما شاء الله.
Rahmatullahi taala barakatuh. Nafikiri mmemsikia mgeni wetu kutumia lugha ya Arabia. Amesema amefurahi sana kwa mapokezi tuliyompa na mpaka kufika katika nyumba hapa. Amepata furaha kubwa sana isiyokuwa na kifani. Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi kama tulivyomsikia mwenyeji wake pamoja na mimi na umati wote kina mama, sisi ndio mwenyeji wa mgeni huu, na shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum ni mgeni wetu. Ili kumfariji, tunahitaji kuhamasisha wakina mama wenzetu wafike kwa wingi tarehe 28 City Mall, tu aone kwamba faraja ya kupokelewa amefurahikiwa nayo, na ndani ya ukumbi aweze kufurahi. Na tupendeze wakina mama. Al-Islam nadhifu, hatujaambiwa kwamba sisi tusiwe wasafi, tufike tukiwa tumependeza, tusikithiri, kwa sababu pale kuna wanawake na wanaume. Tusijipambe kupitiliza. Hili ni jambo la kidini na hii ni kasida. Tumsherekee mgeni wetu, na ni fadhila kubwa kupata mgeni kama huyu ambaye ameshindana mashindano makubwa sana, na sisi tuweze kupata nguvu na jitihada kubwa ya kuweza kupata na sisi kwenda kwenye mashindano kama hayo. Tuwainue vijana wetu wa Kiislamu katika masala haya ya kaswida, wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuwa nyuma sana katika nchi yetu katika masala ya kidini. Angekuwa amekuja Kofi, amekuja mwanamuziki yoyote huko, basi watu wangejumuika wengi sana, na tukiwa wamoja hapo sisi wakina mama wa Kiislamu pamoja na vijana. Lakini leo amekuja kijana mdogo ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu.
Kwa jina naitwa Nasra Pembe. Tunashukuru sana, kwanza kipekee tuwashukuru kina mama zetu kwa kujitokeza siku hii ya leo kumpokea Wajuakita, hasa ka mama yetu kiongozi Mariam Mtambo. Tunakushukuru sana wewe na timu yako, lakini pia tunamshukuru Alhadi Musa Salum, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sapoti yake, lakini pia tunashukuru vyombo vya habari kuwa nasi kuanzia kule airport mpaka hapa tulipofika. Lakini pia nawasisitiza kwa wale wote ambao hawajanunua kadi, muda ndio huu. VVIP ni 50,000, VIP 30,000 na kawaida 10,000. Na wasihi sana kwa sababu muda umeshatutupa mkono. Kipekee mimi ni afisa habari wa Huraira Classic, na wahimiza sana kujitokeza kwa wingi kwa sababu mgeni huyu kaja kwa ajili yetu. Kwa hiyo na kusihi ujitokeze tupate kumlaki vizuri insha Allah. Niwakaribishe sana.
Hii ni Mtoro TV.